Water it.
Naye mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Japheth Nyakundi amesema kwamba atakuwa akisikiliza maoni ya wananchi kuanzia sasa. Akizungumza katika kijiji cha Tabaka, kaunti ndogo ya Marani, Nyakundi ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha UDA, hata hivyo amewataka wananchi kutotumia vurugu bali kutumia mbinu mwafaka za kupitisha ujumbe kwa serikali. Aidha, alipongeza hatua ya Rais William Ruto ya kutotia saini mswada tatu wa fedha.
Simamisha mti eh? Personal assistant one ende una mumoroche na wale. Kwa hivyo jana ule mswada wa finance bill tuliweka kando, tukasema wacha tukae chini, haswa na wale vijana ambao wanajiita Gen Z, Generation Z, tutakaa chini na wao tuwasikize, kwa sababu hao ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu. Na rais alisema hivi jana, we must listen to what Kenyans are saying. And that is the reason we decided to drop down on the finance bill 2024. Kwa hivyo tutakaa na wale vijana tusikie shida zao, na kama shida zao ni za kweli tutaweza kutekeleza, kwa sababu hao ndio ambao walituchagua na hao ndio ambao tunafanyia kazi. Kwa hivyo lazima tukae chini na wao na tuweze kuwasikiza. Kwa hivyo mimi ningeomba Wakenya mahali walipo tuweze kushirikiana, let us work together, let us have tolerance to each other.
Hospitali ya rufaa ya Homa Bay ilikuwa na kazi